Mimi ninavyokufahamu wewe ni rafiki yangu na wewe ni rafiki wa watu wengi wema. Na maombi mawili tu. Moja, Arusha na Zanzibar hatuwezi kukwepana, tunategemeana. Watalii wanaotua Zanzibar ndio hao wanaotoka Zanzibar wanakuja kutua Arusha. Ombi langu la kwanza, nifikishe salamu zangu za upendo kwa wananchi wa Zanzibar ya kwamba umeniona mdogo wako niko salama, lakini pia uniombee kwao ya kwamba kila wanapopata mtalii akikanyaga, iwe ni Unguja iwe ni Pemba, uambie kwamba mdogo wako amekuomba, wasiishie pale, waje wamtembelee pia ndugu yao aliyoko huko Arusha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana Zanzibar. Kila siku tunakuona unafungua hoteli, na mimi nimepewa hii ajenda na Daktari Samia. Watoto wangu ninao watatu, mmoja na miaka 5, wale wawili mapacha wana miaka 3. Nishakaa mtaani nikaona hali ya mtaani. Amenipa agizo la kuchochea utalii na akasema kahakikishe unaongeza vyumba. Usiponishika wewe mkono kaka yangu Mwinyi, utapata wapi wawekezaji wa kujenga hoteli katika mkoa wangu wa Arusha? Kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba wale wanaojenga hoteli Zanzibar waambie pia una mdogo wako Makonda yuko Arusha, ili wale watalii wakitoka huko duniani wakatua Zanzibar, basi wakija Arusha wawe na matawi yao katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuhimiza shughuli za utalii.
Napenda nimshukuru mdogo wangu mkuu wa mkoa kwa maombi yake kwangu, lakini lile la uwekezaji sasa kwamba wawekeze wale wanaojenga mahoteli, na ni kweli kule Zanzibar sasa hivi tumepata neema ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii. Sasa hawa tutakuwa tayari kuwashawishi kwamba waje wawekeze na upande wa pili huku, ili ile circuit yetu iendelee. Aidha waanze kwenye safari wamalizie kwenye fukwe, au waanze kwenye fukwe wamalizie kwenye safari huku. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tuko pamoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.